Mwaminifu huwezi kupewa utajiri. Usipokuwa na muono ndani ya moyo wako huwezi kuwa tajiri. Na asubuhi ya leo nimetumwa na jimbo kupokea sadaka yako, na katika sadaka ninayoipokea nitakwenda kumwomba Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakwenda kuyakabidhi maisha yako kwa Bwana.
Amen.
Nitakwenda kuziomba baraka za Mungu, na wewe utashuhudia. Wakati mwingine nikija hapa, Mungu akinipa neema, hautakuwa kama ulivyo leo. Hautakuwa kama ulivyo leo. Hautakuwa kama ulivyo leo.
Amen.
Kama upo kwenye nyumba ya kupanga, utajenga ya kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Utakuwa kwenye nyumba yako.
Amen.
Utakuwa kwenye nyumba yako.
Amen.
Kwa maombi haya ambayo ninakwenda kukuombea asubuhi ya leo. Na kama haujaolewa, Bwana atakupa neema ya kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hauna kazi, Bwana atakupa neema ya kazi. Ni kwa sababu ya maombi. Moyo wako umeshikamana na ufalme, umemuelewa Bwana, na Bwana atafanya sawa sawa, maana amenipaka mafuta asubuhi ya leo.
Amen.
Bwana amenipaka mafuta asubuhi ya leo kukufanyia wewe maombi. Haleluya. Kukufanyia wewe maombi. Haleluya. Na Mungu wangu ni mwaminifu, yeye ananisikia ninapomwomba. Bwana atanisikia kwa ajili yako.
Amen.
Bwana atanisikia kwa ajili yako. Nakwambia muamini Bwana asubuhi ya leo. Nakwambia muamini Bwana asubuhi ya leo. Yale maono uliyo nayo Bwana atayatimiliza. Mungu anaweza kukupa utajiri, yeye ukimwamini kwa moyo, maisha yako yatainuliwa, maisha yako yatainuliwa. Yeye atakuponya, yeye atakuponya, ataondoa magonjwa ambayo yametumwa na ibilisi kukuangamiza. Yeye atayazuia, atazuia misiba kwenye maisha yako, atayazuia kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Bwana atatenda muujiza, Bwana atatenda muujiza. Nakwambia, andaa moyoni mwako kila ambacho umekusudia kumpa Bwana. Ondoa hofu.
Amen.
Ondoa hofu.
Amen.
Mungu sio dhalimu. Usiseme nampa Bwana kidogo, kwa sababu wewe toa sadaka ya kujimaliza.
Amen.
Toa sadaka ya kujimaliza, hata kama ni hiyo hiyo, toa ya kujimaliza kwa ajili ya baraka zako. Thubutu kujimaliza.